Naitwa Reverend John Gatata. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Gospel Outreach ambalo liko Salgaa opposite Rubis Petrol Station. Kama uko karibu na maeneo haya, ibada zetu kila siku ya Jumapili zinaanza saa 2:30 hadi saa 4:30 baada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 6:30 za mchana baada ya pili. Na pia tuko na ibada ya katikati ya wiki ambayo inawajieni siku ya Jumatano saa 11 jioni hadi saa 12 jioni. Pamoja na hiyo, tungependa kuwakaribisheni sana kujiunga nasi katika kipindi chetu cha Neema ya Kutumaini ambayo kinawakujieni katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano saa 3:30 jioni hadi saa 4 ya usiku. Pamoja na hiyo, marudio yake inapatikana saa 8 za mchana Jumatatu hadi saa 8:30. Tuko na program ingine ambayo pia tunakukaribisha siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 ya usiku hadi saa 4 usiku. Mungu awabariki sana mnapojiunga nasi. Ujumbe wangu siku ya leo ni kuishi maisha ambayo yanaleta utukufu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kitabu cha Wakorintho sura ya 10 mstari wa 31, basi mlapo au mnywapo au mtendano neno lolote, fanyeni kwa utukufu wa jina la Mungu. Bwana asifiwe sana. So wapendwa, tuelewe ya kwamba sisi kama Wakristo tuna wajibu wa kuishi maisha ambayo yanaleta utukufu kwa Mungu. Maisha yetu ya kila siku lazima yalete utukufu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ili maisha yetu yalete utukufu kwa Mungu, lazima sasa maisha yetu yafanane na Kristo. Ama niseme yawe reflection ya tabia ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Unajua wale watu wa kwanza waliitwa Wakristo. Waliitwa Wakristo kwa sababu watu walipowaangalia, wakaangalia tabia zao, wakaona mambo vile wanavyofanya, na wakaangalia wakasema, na hii watu ni watu wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Sio wao walijiita, lakini ni kwa sababu ya mienendo yao ikafanya ya kwamba waitwe watu wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo inafaa hata na wewe kama Mkristo, kama mtu aliyeokoka, maisha yako ikuwe reflection ya Kristo, ya tabia ya Kristo, ya kwamba watu wakikuona wanaona Kristo. Watu wakikuona hata kabla hujawaambia ya kwamba wewe umeokoka, wanaona tu vile ulivyo, wanaona umeokoka. Bwana asifiwe sana. Sisi tunaingia mahali kwingi. Kuna mahali unaweza ingia tu hivi. Ukiingia hivi, haujaambia hiyo watu hata wewe ni Mkristo au wewe umeokoka, lakini ukiingia hivi, walikuwa wanavuta sigara, unaona kanafinywa. Na hawakujui, lakini wamekuona wakaona huyu mtu kuna kitu iko tofauti. That is the way it is. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ili sisi kuwa na maisha ambayo ina reflect Kristo, lazima tuangalie hii maisha ya kiroho ni maisha aina gani. Na ndivyo Paulo akiandikia Wagalatia 5 sura 22 anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo kuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wamesulubishwa mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Maisha ya Mkristo ni maisha ya kuishi kwa Roho na kuenenda kwa Roho. Na Mkristo anafaa kuwa na tunda la Roho. Bwana asifiwe sana. Na tunda la Roho ndio maandiko yanatuambia ni upendo.
Inaanza kusema habari ya upendo. Lazima tuwe na upendo, na ni upendo wa kweli. Na upendo wa kweli ni ule Kristo anasema mpende adui yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaambiwa mpende adui yako. Lakini kuna watu wanapenda watu fulani na wanachukia watu fulani. Bwana asifiwe sana. Kuna wale wanasema birds of the same feathers they flock together. Kuna watu watakudharau. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu atakudharau kwa kukuona tu. Bwana asifiwe sana. Yaani anakuangalia hivi anakudharau juu pengine mapua yako ni kubwa, uko na masikio ndogo, na sio wewe uliweka hiyo vitu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii mambo huyu mtu sipendi, hiyo si tabia, sio tunda la Roho. Bwana asifiwe sana. Tunda la Roho ni yani umepewa kibarua, upende jirani yako, upende adui yako. Hiyo ndio upendo wa kweli na si upendo wa unafiki, kwa sababu tumejaa na upendo wa unafiki. Unaweza kuona watu wakibusiana, wengine wanagongana hapa kwa mgongo kidogo namna hii, ndani ya mioyo yao kumejaa unafiki. Mtu anakuonyesha anakupenda, but the next thing akitoka hapo akikutana na mwingine, wewe ndiye unakuwa headlines. Bwana asifiwe sana. Lakini mkikutana, oh Bwana asifiwe, na hata mnapigana kifua. Bwana asifiwe sana. Unaambia kwa pigia yule kifua, wenye mnaweza pigana kifua mnapigana, lakini ndani hakuna upendo. Upendo wa Kristo ni upendo ambao hauna unafiki. Ni upendo ambao unatafuta kujenga, sio kubomoa. Ni upendo ambao unaleta watu kwa Mungu, sio kuwatoa kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. So kama wewe ni Mkristo kweli na kuna watu unachukia na kuna watu unadharau, angalia, kuna tunda hauna. Bwana asifiwe sana. Kuna tunda hauna. Inasema furaha. Furaha pia ni tunda la Roho. Amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu. All these things. Bwana asifiwe sana. Jiangalie, wewe ni mwaminifu. Watu wanaweza kukuaminia kitu. Bwana asifiwe sana. Are you faithful? Can people trust you? Huh? Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya Mkristo, maisha ambayo italeta utukufu kwa Mungu, it must be a reflection of the character of Christ. Bwana asifiwe sana. Lazima Kristo aonekane. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, kwa hiyo hiyo ni lazima pia uwe ni mtu ambaye ana matendo mema. Matendo mema. Mathayo sura ya 5 mstari wa 16 inasema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, watu wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Hii neno inasema kwa ajili ya matendo yako mema itafanya watu wamtukuze Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tendo njema sio tu ile tendo ambayo unafanyia yule ambaye mnajuana. Lakini ukikuta mtu ameanguka hapa kwa barabara, hata kama humjui, ujaribu kumsaidia, umvute, umweke kwa kivuli. Ukiona mtu ako na haja na shida, tumia hiyo nafasi kumsaidia. Yesu Kristo akasema ya kwamba wakati wa nyakati za mwisho wengi watakuja kwangu, nami nitawaambia siwajui. Bwana asifiwe sana. Watajaribu kusema tulitoa pepo, tulihubiri, tuliimba sana. Atawaambia hiyo ni sawa, lakini siwajui. Nilikuwa uchi, hamkunivika nguo. Nilikuwa na njaa, hamkunilisha. Nilikuwa hospitali, hamkuja kuniona. Bwana asifiwe sana. Tendo njema ni tendo la utu. Na maandiko inasema mkifanya hivyo, inasema acheni nuru yenu iangae, wacha ulimwengu ujue. Na mkifanya hivyo kwa matendo mema, Baba yetu atatukuzwa akiwa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni siku gani ulifanya tendo la huruma? Ni siku gani ulihurumia mtu? Ni siku gani ulisikia mtu hata ukaenda hospitali kuona mgonjwa? Ni siku gani ulitumia pesa yako kwenda kumuona mtu hospitali? Bwana asifiwe sana. Nasema wakati unaenda kumwangalia, kuna kitu inaleta utukufu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Pia hapo hapo ni kwamba Mungu anatukuzwa kulingana na vile tunatendea watu wengine. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 inasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Bwana asifiwe sana. God is glorified through the way we treat others. Hallelujah. Kama Mkristo, vile unatendea watu, inaonyesha uko upande gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii ukipatikana umepiga mtu ngumi, watu wanaulizaka na bado ameokoka. Bwana asifiwe sana. Lakini ukionekana umesimama na mtu ambaye alikuwa mgonjwa ama kitu, watu wanasema na hii mtu ni mzuri, roho yake ni kama ya Mungu kwa sababu alisaidia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa, si matendo yetu ikuwe mzuri kuliko maneno yetu. Matendo yetu ikuwe mzuri kuliko maneno yetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Petro pia anaongea tu hii maneno katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Mwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Bwana asifiwe sana. Muwe na mwenendo mzuri. Haleluya. Kati ya mataifa, mahali huko kuwa na mwenendo mzuri. Na inasema ili iwapo huwasingizia watu mabaya. Unajua kuna watu wanasingizia watu. Bwana asifiwe sana. Niliwaambia kuna mtu akikuangalia hivi anakubandika sura fulani na character fulani. Lakini wacha watu hata kama watakusingizia, kwa ajili ya matendo yako mazuri ipate kuaibisha hizo sauti ambazo zinakusingizia. Bwana asifiwe sana. So hata kama watu wanaangalia ndoa yako na wanasema itaisha, hiyo ni kusingizia. Bwana asifiwe sana. Wacha waisingizie, lakini kwa ajili ya wewe na mume wako kuishi vizuri, ndoa yenu inasimama. Wao wataaibika, watagojea ianguke, haianguki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu dunia na ulimwengu furaha yao ni wakati Mkristo ameanguka. Furaha ya shetani kubwa ni wakati umetoka upande ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili wewe kuaibisha shetani ni kwa ajili ya matendo yako, ni kwa ajili ya msimamo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini si kweli kuna watu wameaibisha Mungu. Haleluya.
Si kuna watu wameaibisha Mungu? Haleluya. Sitaki kuwauliza muinue mikono kama unajua umeaibisha Mungu. Lakini ukweli watu wameaibisha Mungu. Hizo vita za maploti, Mungu haonekanagi hapo. Bwana asifiwe sana. Mungu haonekani hapo. Yeah? Wakati mnagongana kanisani, Mungu haonekani hapo. Yaani tunaishi maisha ya kuaibisha Mungu. Yaani watu wakitafuta Mungu ndani yetu, vile ulikuwa umewashikia 6 au 9 hapo kwa hiyo kamfereji, hawaoni. Bwana asifiwe sana. Ha? Hawaoni. Maisha yetu inafaa kuwavutia watu kwa Mungu. Kuna wengi wangefurahi ukianguka. Bwana asifiwe. Hebu tuwe imagine, siku ile ulikuwa mlevi, hakuna mtu alikuwa na shughuli na wewe. Siku hiyo huko umeokoka, ulikuwa unafanya kila kitu unataka, hata hakuna mtu alikuwa anasema kitu. Hata hiyo siku hapo kwa hiyo mfereji ungetusi hawa tu na hakuna kitu angesema. Bwana asifiwe sana. Lakini siku ile uliokoka wakasikia umeokoka, kila kitu ukisema nasema sasa hawa ndio wanajiita wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Umeanza kulengwa, umeanza kupimwa. Sasa mwandishi anasema japo atakulenga, japo atakusingizia, lakini wacha ukweli yake ikuje kuaibisha kwa kuishi maisha mazuri. Bwana asifiwe sana. Changamoto ziko. Changamoto ziko. Wakikusingizia isikutikane. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine, kama tutampendeza Mungu, ni lazima tutumie vipawa vyetu, kile Mungu ametupea. Bwana asifiwe sana. Kuna neno ambalo limeandikwa na Petro katika Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Inasema, na kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Na mtu akisema na aseme kwa mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu alinazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo, utukufu na uweza wake. Bwana asifiwe sana. In other words, Mungu anasema tuweze zile karama Mungu ametupea. Kila mtu hatuko sawa. Kuna wale wamepewa karama ya kucheza keyboard, wengine wamepewa karama ya kuhubiri, wengine wamepewa karama ya uimbaji, wengine wamepewa karama tofauti tofauti. So Mungu anasema ya kwamba ili Mungu atukuzwe, tutumie karama zetu kuwahudumia na wengine ili Mungu atukuzwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tutumie karama zetu kuwahudumia wale wengine. Na karama sio tu hii ya kufanya, pia Mungu ametujalia na mali. Tutumie mali yetu kuleta utukufu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtu huyo kulingana na maandiko anahudumia wengine na yeye analeta utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hakikisha ya kwamba umenyosha mkono wako na kuna kitu unafanya katika nyumba ya Mungu. Hatujaitwa tu kukaa. Ni vizuri kukaa tukihudumiwa kwa sababu ni wakati wa huduma. Lakini pia na wewe hakikisha mkono wako unafanya kitu. Unaweza kosa kuwa huna pesa, lakini unaweza husika. Kuna mwingine anapika uji, kuna mwingine yako kwa watoto, kuna mwingine anaosha. Wewe je, unafanyaga nini? Bwana asifiwe sana. Wewe unafanyaga nini? Jiulize tu swali, kwa sababu kuna mtu ambaye alipanguza hiyo kiti hata umekalia. Kuna mtu ambaye alikuja akafungua mlango. Kuna mtu ambaye atacheza keyboard. Kuna mwingine atafanya ingine. Mwingine anafundisha watoto. Mwingine anafanya jambo lingine. Wewe je, katika nyumba ya Mungu ni nini unafanya? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuwa na jambo la kufanya, na ukifanya hivyo Mungu atapata kutukuzwa. Bwana asifiwe sana. Kumbuka ile hadithi ya wale watu waliopewa talanta.
Walipewa talanta, mwingine akapewa nyingi, mwingine ndogo, na baadaye walikuja kukaguliwa. Jiulize wewe na zile talanta Mungu ametupea, vipawa tumepewa, mali tumepewa, ambayo Mungu ametuaminia nazo, tumefanya nini kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na mwisho kabisa, kama tunataka kuleta utukufu wa Mungu, ni lazima wapendwa, tukuwe na moyo wa kuhubiri Injili, ya kutangazia watu habari ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni vizuri kabisa kama wewe ni Mkristo utangaze habari hii ya Kristo pahali huko kazini, mahali yoyote unaenda, watu wamjue Kristo. Hii The Great Commission haikupewa wahubiri peke yake. The Great Commission haikupewa wainjilisti peke yake. The Great Commission ilipewa watakatifu, wateule, ya kwamba na wewe ukishaokoka ambia mwingine habari ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. So je, jiulize, ni lini uliambia watu habari ya Yesu Kristo? Ni lini mlikaa na mtu ukamwambia habari ya Yesu Kristo? Wengine wetu tuko na marafiki ambao hawajaokoka. But ni lini tuliwaambia habari ya Yesu Kristo? Bwana asifiwe sana. Shida ni kwamba hata kuna Wakristo ambao wenyewe hawajulikanagi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawajulikani wako upande ya Ukristo. Juu akiwa na watu ambao hawajaokoka anakaa tu kama hawa. Bwana asifiwe sana. Anapiga story, hakuna tofauti. Ndio yale watu ukitokea hivi umkute umwambie Bwana Yesu asifiwe brother, anakuambia sana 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 sana, na anaongea kwa sauti nyingine ya ndani sana sana, ili hao watu wasisikie amesema nini. Bwana asifiwe sana. Wanaweza kuuliza, kwani uliokoka brother? Bwana asifiwe sana. Amen. Wapendwa, si tuhubiri Yesu. Bwana asifiwe sana. Tukienda wapi, tukienda wapi, tuache Yesu ajulikane. Hiyo inaleta utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukifanya hivyo, jina la Bwana litatukuzwa. Na ya mwisho, wa Filipi sura ya 2 mstari wa 15, anaambia, anasema, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Bwana asifiwe sana. The point is ya kwamba mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasio na lawama. Jitahidi sana kuwa na tabia ya Kristo. Jitahidi sana mahali huko kazini, mahali huko, usikuwe na lawama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua inakuwa kazi kubwa wakati pastor nimepigiwa simu, mshirika yangu wako polisi. Bwana asifiwe sana. Na najua polisi inaendaga watu wote, hata wachungaji. Hakuna mtu hawezi enda polisi. Unaweza jikuta huko. Bwana asifiwe sana. Huko ni kama hospitali. Lakini hata hivyo, hata ukisikia mtu ako hospitali, maswali unajiulizaga amegonjeka wapi. So hata polisi ukisikia unajiulizaga kwani nini imefanyika, na unaamua kwenda kwa sababu ni mshirika wangu, lazima niende. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli pastor akienda kwa polisi anaheshimiwa sana. Ah, pastor, karibu, karibu, karibu. Oh, nimekuja kuangalia mambo ya mshirika. Oh, kondo yako iko hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini hii kondo yako pastor. Bwana asifiwe sana. Yaani unaanza kuambiwa, unaanza kushindwa useme Ni kondoo yako ama ilipitia tu kwa boma yako hujaijua vizuri? Bwana asifiwe sana. Kusingiziwa tutasingiziwa, lakini tusipatikane na lawama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tukazane sana maisha yetu kama Wakristo, ikiwe ni maisha ambayo haina lawama. Mambo ya kusingiziwa, wapendwa, hiyo najua utasingiziwa. Hiyo hata Yesu alisingiziwa, na kila mtu hata anasingiziwa kwa sababu ulimwengu hautupendi. Bwana asifiwe sana. Lakini ndio ikatuambia hata ingawa utasingiziwa, usiwe na lawama, kwa sababu ukiwa hauna lawama utaaibisha kila waliokusingizia jambo. Bwana asifiwe sana. Wacha waseme vile ulivyo, wacha waone vile wanaona, lakini isije ikakutikana ni kweli. Bwana asifiwe sana. The issue, wewe unajijua, shetani anakujua, Mungu anakujua. Hiyo mambo ingine yote watasema, lakini isije ikapatikana ni ukweli. Bwana asifiwe sana. Najua inauma wakati mtu amekuwekelea jambo na haujafanya. Najua ni uchungu wakati mtu amesema kitu na wewe you are not even aware of it. Bwana asifiwe sana. Amekupaka matope, ni chungu, lakini sio wewe wa kwanza kupakwa matope. Yesu alipakwa zaidi, na ndio tumeambiwa pia tukue na tunda la uvumilivu, maana alikuwa patient. Bwana asifiwe sana. Na mwishowe baada ya hiyo yote alipata kuaibisha, na maandiko yasema ya kwamba akachukua hiyo laana na hiyo mambo yote, kitabu cha Wakolosai, akaipigilia kwa msalaba na akaiaibisha. Bwana asifiwe sana. Inawezekana usingiziwe, dada yangu na ndugu yangu, vumilia tu, bora unajua hujafanya. Bwana asifiwe sana. Wachia Mungu akutetee. Watakusingizia, lakini Paulo anatuambia kwamba tukazane sana, tukazane sana tupate kuwa watu wa Mungu wasio na lawama. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hiyo ni kusema ya kwamba unajijua. Hiyo ni kusema ya kwamba we unanijua. Watu wakisema we ni msherati, unajua we si msherati. Watu wakisema we ni muongo, unajua we si muongo. Watu wakikuita whatever watakuita, wengine watakuita mchawi, unasema we si mchawi. Unajua we si mchawi. Bwana asifiwe sana. Wengine watasema unakimbiaga na moto usiku, unajua hujawahi hata hujui hiyo moto inafungiliagwa wapi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ni wao wanasema. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie wapendwa, tuweze kukazana tuwe wana wa Mungu kamili, wala wasio na lawama. Na Mungu awabariki sana. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu. Dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana. Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.